Ambazo zinataka sisi serikali kuzifanyia kazi na kuzitatua, lakini zile ambazo zinatuhusu zikafungwe kama alivyosema mkaguzi wa nje. Kuna mambo sijui ya viwanja, watu wanajenga kwenye open space, wataalamu wetu wapo. Mimi kuna hoja nyingine hapa, mimi nataka kumuuliza tu DT, hii hoja ina kwa nini haijafungwa? Kwa nini imejitokeza? Haya, tunatoa mikopo kwa vikundi vya vijana, wanawake na wale walemavu, wanapewa mikopo, kwa nini hawarudishi? Kwa nini hawarudishi? Kwa hiyo hiyo ndio inatusababishia tupate hoja, lakini mwarobaini wake sasa hivi umefika, si ndio jamani? Maana tulikuwa tunasikia vikundi bwana hivi, hakuna vikundi, vikundi hewa, kikundi cha fulani, kikundi cha Nurdin Babu, kikundi cha Zunda, unaona, tulikuwa tunasikia. Lakini sasa mwarobaini Mheshimiwa Rais ameshatutengenezea fedha zote, sasa zitakwenda benki. Kazi yetu mie ni kuna nini vikundi na vitakwenda. Na ukichukua, na mimi najua waheshimiwa madiwani hapo wote mna mikopo, kweli si kweli? Si mna mikopo? Haya, nyie hamna. Watumishi wa serikali mna mikopo? Ikifika tarehe 30 hujalipa benki inakuwaje? Watashika mikopo hujalipa. Kwa hiyo litakuwa limepunguza sana. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, twendeni tukafunge mifumo kwenye maeneo yote ya serikali. Hongereni, nimeambiwa hospitali ya wilaya nimefunga mfumo, na katika zahanati 38 nilizonazo, zahanati 2 ndio mmefunga, na vituo vya afya 6 mmefunga. Hongereni sana. Lakini sasa huku kwenye zahanati huku, Mheshimiwa Mwenyekiti, jibaneni, kwa sababu mkifunga mfumo, mimi waheshimiwa madiwani mtakuja kuniambia. Yaani mkifunga tu mtakuja kuniambia. Leo mapato mnawapata kwenye vituo, si mnaambiwa tu nyie, mnayaona? Mnayaona? Daktari tu anakuambia hapa leo hakuja mgonjwa hata mmoja, sio unakubali. Lakini tukifunga mfumo tutaona kila kitu na mapato yataongezeka. Kwa hiyo rai yangu ya pili, tukafunge. Mheshimiwa Mwenyekiti na mkurugenzi ananisikia, jibaneni waheshimiwa madiwani. Na zahanati zile kwani ziko wapi? Si ziko kwenu? Sasa Mheshimiwa Diwani, zahanati yako ikiwa inaingiza mapato mengi, tunatibia wananchi wetu, lakini na mapato yanapatikana. Hizo hela ambazo mtafunga mfumo zitarudi tena, zitarudi kwa haraka sana. Kwa hiyo hilo ni agizo langu la pili. Jibaneni kwenye bajeti, Mheshimiwa Mwenyekiti, tafuteni, hangaikeni, twendeni tukafunge mfumo.
2025 akifika atakutana na wananchi wake ambao wamehudumiwa katika eneo hilo la Higi. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna barabara ya Same Kisiwani Mkomazi na yenyewe inaendelea, hiyo pia ni sehemu ya ahadi ya Mheshimiwa Rais, ikiwa ni pamoja na kituo cha afya cha Hedaru ambacho kimeshakamilika. Ahadi alizozitoa Mheshimiwa Rais zimetekelezwa kwa 100%. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sambamba na hilo tumeendelea kutekeleza miradi mingine ikiwepo vituo vya afya ambavyo tumepata vituo vya afya vinne ambavyo kimoja tumeboresha cha Hedaru, lakini vituo vya afya vitatu vipya tumejenga. Kuna kituo cha afya kwenye tarafa ya Mamavuta pale kwenye kata ya Miamba, ulishafika unapafahamu, lakini pia kuna kituo cha afya Mtii pale huduma na kote zinatolewa, lakini pia kituo cha afya Ruvu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niseme tu sambamba na vituo vya afya, lakini tumeweza kujenga EAP kwenye hospitali yetu ya zamani ya wilaya na kote huko huduma zinatolewa. Lakini pia tumejenga zahanati, niseme kwa kipindi hiki cha Mheshimiwa Rais tumejenga zahanati 10 zikiwa 8 za ruzuku, lakini 2 za mapato ya ndani. Kwa hiyo na huko kote niseme maendeleo yanaendelea kutekelezwa. Lakini pia tumeweza kujenga mabweni takriban mabweni kama 10 ambayo kuna mapya ambayo tumepokea fedha mwezi wa 6 huu ikiwepo shule ya sekondari Same, lakini pia tutajenga madarasa pale na matundu ya vyoo. Na pia mwaka huu wa fedha unaoisha tulipewa fedha za ukarabati milioni 150 ambazo tumekarabati.
Tumeendelea kujenga madarasa kwenye shule zetu za sekondari, nafikiri mnafahamu kimkoa, lakini pia kiwilaya tumejenga madarasa ya tozo ambayo yote yamekamilika na yanatumika. Lakini pia sambamba na hilo, sasa hivi tuna miradi mikubwa ya BOOST ambayo kwa Same tumepokea zaidi ya bilioni 1.8, madarasa ujenzi kote umeshaanza. Pamoja na changamoto tulionayo, kuna maeneo ya milimani ambapo mvua zilikuwa zikiendelea kunyesha, upandishaji wa vifaa ulikuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo tunaendelea lakini kupambana, tunahakikisha kwamba madarasa hayo yatajengwa kwa viwango vinavyotakiwa na miradi hiyo itaendelea kutoa huduma. Kwa kweli shule za Same nyingi zilikuwa ni chakavu sana, kwa hiyo tunaamini huduma hii itawafanya wanafunzi waweze kupata mazingira rafiki ya kujifunzia, lakini na walimu basi watafundisha katika mazingira yaliyo rafiki. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sambamba na hilo niseme tu kwamba kwa mwaka 2021-22 Same tuliweza kupokea kama halmashauri jumla ya shilingi bilioni 11.9 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Na ukiangalia hapo upande tu wa elimu tulikuwa na bilioni 6.4, upande wa afya tulipokea bilioni 3.1, TASAF tulipokea bilioni 2.2, ambapo niseme kwamba kwa sasa hivi TASAF tunahudumia wananchi kwenye vijiji vyote 103, lakini pia kwenye kata zote 34 tofauti na mpango ulivyokuwa awamu ya kwanza. Na sasa hivi.
Mtendaji watenge fedha basi kwa ajili ya kuwapatia mafunzo ya mara kwa mara waheshimiwa madiwani. Hii itatupelekea sasa kuona wanaibua mambo ambayo mwisho wa siku yataisaidia halmashauri yetu. Nitoe labda mfano, kwa mfano ile hoja ya kwanza, ile hoja ya uvamizi wa maeneo wazi. Ni kweli hoja ile bahati nzuri au imeshajibiwa, imefika kwenye level ya kamishna wa ardhi. Lakini nilifikiri la kwanza ingekuwa kwamba hoja ile sasa sina uhakika kama ilipita kwenye kamati ya fedha, ingepita kwenye kamati ya fedha ili waheshimiwa madiwani wapitie ile hoja, wayatambue na yale maeneo yaliyo wazi ambayo yamevamiwa. Sasa siwezi kusema nitawauliza mnayatambua au vipi, lakini ni vizuri wangeyatambua, na baada ya kuyatambua waweze sasa kufanya maamuzi, aidha kama ambavyo wamesema sasa nini, maana hapa ni kama tume legalize kwamba basi maeneo yale kwa sababu yamevamiwa basi yaendelee kuwa vile vile. Sasa huo ni mfano mmoja tu kwamba kama waheshimiwa wangekuwa wanapata basi hayo mafunzo ya mara kwa mara, maana yake wangeweza basi wakajua sababu kisababishi cha hiyo hoja, madhara yake, na sasa na yale majibu yanayotolewa na management wangeweza kuyafafanua vizuri zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maelezo hayo mafupi naomba kuwasilisha.